Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Siku ya jana, kipindi ambacho mrembo Vera Sidika kutokea 254 nchini Kenya weke wazi kwamba amefanya surgery ya kuondoa makalio yake feki ambayo miaka 6 iliyopita kwenye vyombo mbalimbali vya kihabari za kiburudani walipokuwa kimhoji kama alifanya surgery ya kuongeza makalio yake na kukana, lakini siku ya jana kuweka wazi kwamba makalio yale yalikuwa ni fake na hivyo kuamua kuyaondosha kutokana na sababu za kiafya ambazo zilikuwa ni hatarishi upande wa maisha yake, na kumshukuru Mwenyezi Mungu kumpatia nafasi nyingine na kusema kwamba kwa sasa ameamua kujikubali, kujipenda vile ambavyo alivyo, na kutoa ushauri pia kwa wadada ambao wana mpango ama wanafikiria kufanya surgery ya kuongeza kitu chochote mwilini, basi ni kitu kibaya sana na kwa siku kufanya hivyo. Reaction ilikuwa ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Instagram na baadhi ya mastaa pia kureact, hasa nchini Kenya for instance Noti Flow ambaye yeye alireact ya kuwa kwa sasa kuna baadhi ya mastaa wameamua kuwaiga, yani upande wa muonekano kutokana kwamba ni mwembamba, so hata ile picha ambayo Vera Sidika alishare alionekana ni slim sana na kushangaza watu wengi. Na hii leo mumewe msanii Brown Mauzo naye pia kama kusema kitu ambapo aliposti picha hii ikimwonyesha Vera Sidika akiwa kwenye muonekano wa sasa baada ya kufanya surgery na kuiondoa makalio yake feki kuonekana mwembamba kama hivi, na kisha kusindikiza na caption isemayo "Dear wife, najua hiki kilikuwa ni kitu ambacho sio rahisi, nimekuwa na wewe katika kipindi chote ambacho ulikuwa kikipitia, na naweza kusema wewe ni mwanamke jasiri sana. Ninafurahi kuona kwamba kwa sasa una furaha na umekubali, lakini pia umeamua kuweka hadharani hili na kuwashauri warembo wengine. Mimi kama mumeo nimelimiss figa lako la zamani," akimaanisha lile umbo kubwa ambalo alikuwa nalo Vera Sidika na wengi ambavyo tulikuwa tumekwisha kumzoea. Lakini pia akaendelea kwa kusema kwamba ninachokipenda na kukikubali zaidi kutokea kwako ni wewe mwenyewe pamoja na moyo wako. Nitaendelea kukupenda tena na tena vile ambavyo ulivyo. Vera Sidika pia akaja kushusha comment hapo kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu akubariki baby, wewe ni mume bora ulimwenguni. Akaweka pia emoji za love. Sasa kama ambavyo Vera Sidika alikuwa tayari amekwisha kutoa taarifa kwamba ataachia videos kuonesha process nzima the way ambavyo ilimchukua, yani kufanyiwa vipimo mpaka kufanyiwa surgery ya kuondosha makalio yake fake mpaka hivi ambavyo yupo kwa sasa. Imekuwa hivyo. Hii leo ameshare video hii, ni process ya mwanzo kabisa jinsi ambavyo alifanywa vipimo kabla ya kufanya surgery na kisha kusindikiza na caption isemayo hii ni part 1. Kwanza akasema ni maandalizi, kama unavyoona kuna nyaya kwenye miguu yake pamoja na kifua, walikuwa wakimpima moyo, na hapa anasema kuwa akufocus sana na kile ambacho walikuwa nakifanya, lakini yeye ambacho alikuwa kikihitaji zaidi ama kikifikiria ni surgery, na aliwapa mamlaka kwa kulichukua tukio hilo zima vile ambavyo lilikuwa likifanyika, na kutoa ahadi nyingine kwamba kwa siku ya kesho atachia video nyingine the way ambavyo mwendelezo ulikuwa mpaka anafanywa surgery, na kuwa licha kwamba alikuwa unconscious, lakini haya ni maamuzi ambayo ameamua kuja nayo, maybe atabadilisha fikra za wadada ambao wana mpango wa kufanya vitu kama hivi. Lakini mwisho pia akamaliza kwa kusema kwamba anaweza sio na lile umbo tena ambalo watu walikuwa wamekwisha kumzoea kumuona nalo, lakini yeye ambacho anakishukuru kwa sasa ni kwamba yupo hai na hakuna kitu kingine ambacho anakijali kwa sasa. Na Brown Mauzo mumewe akaja kushusha comment hapa na kusema kwamba wewe ni mwanamke jasiri sana, sio kwamba kwa sababu ulikuwa uogopi, lakini uliamua kupambana na kushinda uoga. Sasa kwa hiki ambacho kimechukua nafasi sana kwa nchini Kenya, hasa upande wa vyanzo mbalimbali vya kihabari na hata baadhi ya comedians kureact juu ya maamuzi haya ambayo Vera Sidika amekuja nayo, na wengine asilimia kubwa ya watu kutokuamini na wakidai kwamba huenda hii ni stunt ameamua kuja nayo kwa ajili ya kuzungumziwa, kwani mpaka sasa ameanza kutrend mpaka nchini Nigeria kutokana na hizi post wakifanya comparison ya picha za mwanzo na sasa, lakini pia atakuwa hapa East Africa vile ambavyo aliwahi kukana way back ya kwamba hajawahi kufanya surgery ya kuongeza makalio, lakini amewahi kufanya hivyo upande wa kifua. Sasa kuna mrembo mwingine, huyu ni social red star kwa 254 nchini Kenya, anaitwa Lady Rispa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, naye pia ni mrembo ambaye ana umbo kubwa sana, ukimwangalia kuanzia miguu mpaka juu, umbo namba 8 la kuvutia na ni kubwa mno. Sasa ye mwenyewe hii leo asubuhi kabisa aliamua kuja kushusha comment. Kwanza alipost picha hii kisha kusindikiza na caption isemayo "Good morning, naombeni niwafundishe kitu. Mnafahamu kitu kinaitwa liposuction? Hii ni njia ambayo ni kama surgery ambayo hufanywa kwa ajili ya urembo kwa kuondosha nyama ambazo zinakuwa zimeongezeka, ni nyama za nyama uzembe kwenye mwili wa mtu, na hiki ni kitu ambacho yeye anasema kwamba alikifanya baada tu ya kujifungua, lakini hajawahi kabisa kufanya surgery ya kuongeza makalio yake kutokana na ukubwa wa umbo lake, na kwamba watu ya kwamba waache kumDM na kumtishia kwamba yeye atakuwa ni mtu wa pili baada ya Vera Sidika juu ya hiki ambacho kimemkuta mpaka kupelekea kuamua kuiondosha makalio yake feki, lakini pia kuweka hili hadharani na kuwafundisha watu kwa kutoa somo hasa upande wa dada. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SNS Mini Gen.